Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Disemba 31 mwaka 2020, miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea ni pamoja na mlipuko uliotokea uwanja wa ndege na kusababisha vifo, ambapo watu 27 wameuawa na wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa baada ya kutokea kwa mlipuko katika uwanja wa ndege uliopo katika mji wa Aden nchini Yemen. Mlipuko huo umetokea muda mfupi baada ya ndege moja kutua katika uwanja huo ikitokea nchi jirani ya Saudi Arabia. Habari kutoka Yemen zinaeleza kuwa wafanyakazi kutoa msaada na maafisa wa uwanja huo wa ndege ni miongoni mwa watu waliojeruhiwa. Maafisa wa serikali ya Yemen wamehusisha mlipuko huo na ugaidi na kuwatuhumu waasi wa Houthi kwa kuhusika na tukio hilo. Na kwingineko, vikosi vya kulinda amani vimemaliza majukumu yake huko Darfur, ambapo vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika katika jimbo la Darfur nchini Sudan vimekamilisha rasmi jukumu hilo baada ya kulinda amani kwa takriban miaka 13. Vikosi hivyo vilipelekwa katika jimbo la Darfur kwa ajili ya kuwalinda raia wa jimbo hilo pamoja na kusaidia kutoa misaada mbalimbali baada ya kuwepo kwa mapigano ya muda mrefu. Mapigano hayo yalikuwa baina ya vikosi vya serikali na wanamgambo wa Janjaweed ambao wanatuhumiwa kwa kufanya mauaji ya kikatili zaidi kwa raia wasio na hatia, shutuma ambazo wamekuwa wakizikanusha. Hii ni Elikunda TV.